Na mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji akiwa amefika hapa makao makuu ya club Jangwani, Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa baadhi ya masufuria ya supu ambayo tayari yamekwisha kuanza kuandaliwa mapema asubuhi ya leo, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea ama kufurahia kile ambacho amekipata jana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club utamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 1-0 dakika za jioni kabisa wakilifanikisha hilo. Arafat Haji yuko hapa akifanya ukaguzi wa supu kwa namna ambavyo natizama kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV. Hivyo ndivyo namna ambavyo mapema asubuhi ya leo Jangwani kulivyoamka. Tukio la supu linakaribia kuanza hapa na tayari makamu wa rais ameshafika na anaanza ukaguzi. Tunasubiri viongozi wengine kushuhudia namna ambavyo na wao watafika kwa ajili ya kupata supu ya kusherehekea ushindi wa jana wa alama 3 dhidi ya Simba Sports Club. Hizi ni ripoti kutoka Jangwani, Dar es Salaam. Mpenja TV tuko hapa kuhabarisha na kujuza kila kinachoendelea kabla na baada ya tukio hili kufikia tamati. Mashabiki wa Young Africans pia hapa wapo, wanachama, wadau mbalimbali kwa ajili ya kupata supu, na tuko hapa kuhabarisha kila kinachoendelea. Salia na sisi.
Kama unavyoona
Wananchi kibao hapa.
kama unavyoona Kijiri Day leo. Leo ni Kijiri Day. Leo ni Kijiri Day.
Ndimu ipo, pilipili ninazo. Sasa leo kaka Kijiri ulijifungaje? Raha iliyoje!
Bodi Yanga mwananchi huyu hapa.
Kimoja kinauma.
Kimoja cha Kijiri. Umeona supu? Cha Kijiri.
Hatari.
Asante sana Kamara aloturudishia
Niko naisubiri. Siondoki mpaka ninywe. Pilipili nimekuja nayo na ndimu ninayo.
kila kitu. Tunatamba nazo.
Moto. Jamani,
Pilipili moja na madonda
Chapati moja kama goli.
Jamani tayari.
Weke.
Eti supu ya Kijiri.
Asante.
Kaka. Njoo supu.
Oa, nipo Jangwani hapa kaka. Sina wasiwasi.
Wewe.
Nona nona vikorombwe.
Hiyo mpya hiyo hiyo.
Una Yanga kwetu ni
Jamani, twende tukamalize huko.
Arafat Haji, makamu wa rais wa Yanga Sports Club.
Ngosha, shika hapa nitakutumia mimi kwenye simu yangu. Namba yako unayo shika.